Ndugu zangu, sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi tumefika eneo hili kwa ajili ya kuona hali halisi na kufanya na kumwombea ndugu yetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya
Una shake sana.
Nilikuwa sijakaa vizuri.
ya kutunza eneo hili alipolala ndugu yetu hayati Dr.
Nilikuwa nataka nichanganye na kati.
John Pombe Magufuli na kuitunza na kuiangalia familia ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kinachosikitisha, watu wenye nia mbaya na malengo mabaya na nchi hii wameamua kuchafua katika mitandao ya kijamii na kueneza upotoshaji dhidi ya eneo hili ambalo amelala mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli kwamba limetelekezwa. Niwaombe wa Tanzania, Chama cha Mapinduzi kinasema puuzeni uvumi huu. Hawa ni watu ambao hawana nia njema na hawana malengo mazuri na nchi hii. Tuwapuuze. Tunapongeza serikali ya awamu ya sita kwa kazi ya ukarabati unaoendelea na ujenzi unaoendelea katika eneo hili, na tunapongeza kazi inayoendelea eneo hili. Tumeona kazi nzuri inaendelea katika eneo hili la kuhakikisha kwamba mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli eneo lake alilolala linakuwa linatunzwa vizuri na linakuwa katika hali ya muonekano mzuri. Watanzania tuwapuuze watu wenye malengo mabaya. Na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa rais wetu wa awamu ya sita mama yetu Samia Suluhu Hassan itaendelea kuhakikisha kwamba ujenzi huu unaoendelea hapa unaendelea kwa viwango na unakamilika kwa muda uliopangwa. Na serikali hii itaendelea kuitunza na kuisimamia familia hii ya hayati ya mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Chama cha Mapinduzi kinawaomba Watanzania kwa pamoja tushirikiane kumwombea mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya tano na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tuendelee kumwombea yeye mbele, sisi nyuma. Tuendelee kumwombea yeye, tuendelee kumwombea mjane wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, mama mzazi pamoja na watoto wake na familia nzima ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa pamoja tuoneshe umoja wetu kwa kumwombea na tuache tabia ya kuchafua taswira ya alipolala mpendwa wetu. Kwanza sio utamaduni wetu, sio utamaduni wetu wa Tanzania. Tuache tabia ya kuchafua taswira hii ya eneo alipolala mpendwa wetu hayati Dr. John Magufuli. Tupuuze uvumi huu ambao hauna malengo mazuri. Kwa pamoja tuoneshe mshikamano na umoja wetu. Tumrudie Mungu, tumuombee mpendwa wetu, na tuiombee serikali yetu, na tuiombee familia ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tunakupongeza sana Mheshimiwa DC kwa kusimamia ukarabati na ujenzi unaoendelea katika eneo hili alipolala mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Tunakupongeza sana. Na Chama cha Mapinduzi kimeridhika na kazi ya ujenzi na ukarabati unaoendelea katika eneo hili. Mwenyekiti wa chama, tunakupongeza sana kwa kazi inayoendelea hapa. Lakini vile vile tunapongeza na kuwashukuru viongozi wetu wa dini Ambao bila kuchoka wameendelea kumwombea mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli na familia yake aliyoiacha. Tunawashukuru sana viongozi wa dini. Hatuna cha kuwalipa ila Mungu mwenyewe atawalipa.